We look forward to see how we can have a better relationship with our taxpayers going forward.
Wafanyabiashara wadogo wadogo na uuzaji wa rejareja kwenye kaunti ya Mombasa wamepinga mswada wa marekebisho wa udhibiti wa matumizi ya tumbaku wa mwaka 2024 ambao upo mbele ya Seneti, wakisema kwamba utaathiri biashara zao na hata kuchochea uuzaji wa bidhaa za mihadarati katika soko haramu. Kulingana nao, mswada huo unaongozwa na seneta maalum Catherine Mumma unapendekeza kuanzishwa kwa leseni maalum kwa uuzaji wa sigara ambayo itawazuia wao kuuza bidhaa hizo za tumbaku. Wakiongozwa na Faith Mwende ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa baa kwenye kaunti ya Mombasa, Seneti inafaa kushirikisha umma katika kaunti zote 47 kuhusu mswada huo ili kupata maoni ya washikadau.
Public. The public participation was not done. We, the business owners, we were not involved in it. The second thing, they proposed that the licensing to have a special license on tobacco sellers. It will be very high for common mwananchi. What they are doing is to kill the industry itself. We need the public participation to be brought down to us, to be done in every county, at least for us also to give our own input. Because the way they are put it is like this tobacco, it will favor only for the big business owners, but small, small business owners will be just brushed off. So we beg for a fresh public participation. We beg our senators kindly just reintroduce again that bill, come back to our wananchi, and we put our input. Yes, we know we are fighting the drugs in Mombasa or in Kenya at a whole, but we can't do it without the input of our wananchi. We have to give respect to the Constitution of Kenya.
Naam, tukitoka Mombasa tuje hapa Nairobi. Serikali imetenga